Kama unafungulia televisheni yako, kipindi hewani ni Baragumu Live kupitia Channel 10 kile kilicho bora. Mimi naitwa Emmanuel Mwakapusila, niko na Josephine Maxime. Hapo awali nilikuahidi kwamba studio tutakuwa na mgeni na tayari tumeshamwalika mkurugenzi Global Education Link GEL ambaye ndugu Abdulmalik Molel, ambaye tutakwenda kuzungumzia hasa maonesho ya 16 ya elimu ya vyuo vikuu hapa nchini Tanzania, lakini pia ni maonesho ambayo yamelenga zaidi katika mfumo wa sayansi na teknolojia. Lakini kubwa tunafahamu maonyesho ambayo yameanza jana, lakini pia yanatarajiwa kuhitimishwa tarehe 31, itakuwa ni Jumamosi kama sikosei, lakini kuna ushiriki wa vyuo mbalimbali. Lakini leo hii tujikita kuzungumzia nafasi ya vyuo vikuu vya nje katika kushiriki maonesho ya vyuo vikuu hapa nchini Tanzania, kwa sababu tumeshuhudia kuna wanafunzi kutoka Tanzania wamekuwa wakienda nje kwa ajili ya kupata elimu, lakini pia niwapongeze sana Global Education Link ambao wao wamekuwa ni njia au channel mojawapo ya kuwapata vijana wa Tanzania na kwenda kuwapeleka katika vyuo ambavyo vinatambulika kimataifa zaidi. Lakini unajua mzazi kuanza kutafuta chuo ni shughuli ndefu Yaani mara ya kwanza kuna shughuli kweli kweli, kwa sababu je, unampeleka katika chuo unaamini kwamba kinatambulika au ni chuo cha aina gani?
Kabisa.
Lakini pia hasa katika swala zima la malezi, ni chuo rafiki kwa mwanao? Tumeshuhudia kwamba kuna wimbi kubwa ambalo vijana wakitoka hapa wanaenda nje, lakini mwisho wa siku wanaharibika, wanarudi wa vijana ambao sio. Sasa Global Education Link wao wameweza kusaidia swala hili, lakini kubwa zaidi na wenyewe ni washiriki katika maonyesho haya. Habari ya asubuhi.
Kabisa. Aisee, nashukuru sana kaka.
Mimi nikukaribisha katika studio za Baragumu Live.
Nashukuru sana.
Najua ni mwenyeji, sio kwa mara ya kwanza kufika hapa.
Kabisa. Ni kweli. Nashukuru sana.
Tumeshuhudia pia na wewe ni mshiriki katika maonyesho haya. Kwanza tukianza, ni kwa mara ya ngapi, kabla tujaenda kuzungumzia nafasi ya vyuo vikuu nje ya nchi, ni kwa mara ya ngapi Global Education Link mnashiriki ya maonyesho haya?
Okay. Ninaitwa Abdulmalik Molel ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Global Education Link. Kwa ujumla Global Education Link ni mawakala wakubwa wa vyuo vikuu vya nje ya nchi hapa nchini. Kwa muktadha wa kwamba yeyote ambaye anafikiri mtoto asome nje kutoka Tanzania kwenda nje ya nchi, ili mradi ame cross border, maana yake nadhani akili inajikita kwamba kwa nini nisiende Global Education Link, kwa sababu ndio hasa wataalamu waliobobea katika sehemu hiyo, aidha kwenye admission, kumpokea mtoto, kufanya malezi kwa nje ya nchi, kumpa mzazi chuo ambacho kimetambuliwa na tume ya vyuo vikuu za kule, lakini pia kinakuwa recognized na tume ya vyuo vikuu nchini, ili mtoto asije kuleta shida mbele ya safari. Katika maonesho haya ni maonesho ya 16 ya elimu ya juu nchini. Global Education Link sisi ni washiriki kwa mara ya 15 katika maonesho haya.
Oh, okay.
Kwa tuseme haya ni maonesho ambayo sisi tumekuwa nayo kwa sababu sisi huu ni mara ya 14 Global Education Link tukiwa tunashiriki, kwa sababu ni experience yetu tangu mwaka wa kwanza Global ipate registration thibati na kuweza kufanya kazi hii kwa license. Mwaka huo sisi tulianza kushiriki maonesho ya vyuo vikuu elimu ya juu nchini, na kwa experience hiyo ya miaka hiyo yote, nakumbuka wakati tunaanza tulianza tukiwa wawili, mimi na staff mwenzangu mmoja katika maonesho tukiwa na banda moja. Lakini leo katika maonesho ya 16 Global Education Link kwa miaka kadhaa sasa imekuwa ndio mshiriki mwenye mabanda mengi kuliko mshiriki mwingine yeyote katika ushiriki huu.
Tumeshuhudia, tumeona.
Naam, lakini kwa nini? Ni kwa sababu ya bidhaa zenyewe ambazo Global Education Link ambazo imekuwa ikizionyesha pale. Lakini umuhimu wa maonesho haya ni nini? To be honest, maonesho haya yana umuhimu mkubwa sana. Hili ni jukwaa linaloleta vyuo vikuu vyote vilivyoko nchini na baadhi ya taasisi ambazo ni za msingi katika utoaji wa elimu ya juu nchini, ama taasisi za msingi zinazohusika na kusaidia utoaji wa elimu juu nchini. Sio lazima ikawe vyuo vikuu, inaweza ikawa Loans Board, inaweza ikawa baraza la mitihani ama baraza la vyuo vya ufundi NACTE, inaweza ikawa ni vyuo vikuu vya ndani ama vyuo vikuu vya nje, zinaweza zikawa ni banks.
Kwa njia moja ama nyingine, yeyote mwenye kuweza kuchangia nafasi ya ukuaji wa elimu ya juu nchini, basi hili ndio jukwaa lao kubwa katika nchi hii. Na jukwaa hili hufanyika mara moja kwa mwaka, na huwa kwa mara nyingi tumezoea kuwa ni mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mule ndani sasa mnakutana kwa maana ya hatujawahi ama hatuwezi kukutana mara moja vyuo vingi hivi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hata kama Global ikiwa ina mpango wa kutembelea vyuo mbalimbali vya Tanzania, lakini siwezi kutembelea vyuo zaidi ya 40 ama 30 kwa mwaka. Lakini mnapokutana kwenye mabanda, kwanza moja ni ku exchange idea. Unakutana na dean wa chuo hiki, unakutana na director wa admission chuo hiki, mnashauriana, mnaelekezana, mnafundishana wakati mwingine. Mbona nakuona Mweka unatoa kozi fulani? Mbona nakuona TIA umeanzisha kozi hii mpya? Kwani hii kozi ina maana gani? Mnapeana elimu. Lakini kuna chuo kwa mfano kinakuja AAA kutoka Arusha, kinakuwa na innovation mbalimbali na baadhi ya kozi zake. Kwa mnakaa mnaangalia, mbona Kairuki, mbona UDSM, mbona UDOM, mbona nani? Sasa hakuna sehemu mnapoweza kukutana kirafiki na mkaanza kujadili juu ya nani ameinnovate nini na nani ameleta kitu gani kipya katika soko la ajira. Sasa jukwaa hili huwa ni jukwaa maalum kwa vyuo vikuu.
Bwana Abdul, hapo hapo tunashukuru kwa maelezo yako ya awali ambayo ni mazuri na ya msingi kwa maendeleo ya watoto wetu.
Naam. Sawa kabisa.
Tuambie mchango au nafasi ya vyuo vikuu. Hapa tunazungumzia masuala ya sayansi na teknolojia.
Sawa.
Mchango wa vyuo vya nje katika masuala zima ya sayansi na teknolojia.
Sawa. Kwanza tukiwa tunaongelea vyuo vya nje hasa katika nchi zilizoendelea, maana sisi tuna deal na vyuo vya nje katika nchi zilizoendelea.
Ndio.
Na unajua tukiongelea teknolojia duniani hasa tunaangalia nchi zilizoendelea, yani developed country. Na kuna nchi ambazo tunaziita developing, lakini kiuhalisia kwenye teknolojia wao ndio number 1 duniani. Mchango wao ni mkubwa sana. Innovation zote tunazoziona katika teknolojia ya dunia kwa kweli zinatoka kwao. Sisi ni third world country, wao ni first world country. Ukiongelea mchango wa computer literate ya elimu inayotolewa India ni habari nyingine huku duniani. Lakini kozi gani wanazozitoa? Leo kwenye accounts inawezekana tukawa tumezoea sisi kusoma accounts ambao ni accounts ya kawaida, lakini wao unakuta labda wanafundisha accounts ya aina fulani kwa kutumia software. Wao akija kukufanyia auditing anachukua dakika 15 20, kitendo cha kuingiza formula kwenye system za accounting yako amemaliza. That's technology. Lakini wao ndio watengenezaji wa ndege. Ndege hazitengenezwi na mtu ambaye hana taaluma kutoka chuo kikuu. Ndege inatengenezwa na mtu mwenye taaluma kutoka chuo kikuu. Sasa kama inatengenezwa na mtu mwenye taaluma kutoka chuo kikuu, hayo ama hiyo ni nafasi ya teknolojia ya vyuo vikuu vya nje. Kwa mfano, katika maonesho haya nina chuo kikuu cha nje kutoka Ukraine kimeanza mwaka 1804.
1804.
804. Ndani ya chuo hicho watu waliowahi kupata Nobel Prize ni watano za kidunia: fizikia, biolojia na economics. Hapo tunaongelea technology. Manake technology ni kuiva pia kwa elimu katika eneo fulani. Research ziko kubwa kiasi gani, innovation ya vyuo hivyo. Huwezi ukakutana na chuo kichanga kikaleta innovation kubwa sana, lakini kuna vyuo kwa muda mrefu vipo, wao ndo wanatengeneza magari. Kwa mfano tuna chuo ambacho kinashiriki ndicho kimetengeneza injini za kwanza za ndege miaka 1938 wanatengeneza injini ya ndege. Leo Mtanzania akienda akasoma katika chuo hicho, kwa ukuaji wa teknolojia ya aircraft engineer na maintenance katika shirika letu la ndege la Air Tanzania, maana yake huyu mtoto anakwenda kusoma katika chuo ambacho kina teknolojia namba 1 duniani ya utengenezaji wa vipuri pamoja na kutengeneza teknoloji mbalimbali za ndege. Lakini hiyo naongelea tu labda upande wa ndege. Nina university ambayo kwenye upande inaitwa PDEU. Ni university ambayo ina innovation ya utengenezaji wa magari kutoka nchini India. Kuanzia mwanafunzi yuko kwenye modeling, utengenezaji wa vipuri mbalimbali, lakini mwisho wa siku production ya gari. Kwa hiyo hatusomi chuo kikuu ili tukimaliza tuende kwenye practical tujifunze. Tunasoma chuo kikuu katika taaluma tunazozihitaji ambazo kiuhalisia na output inaonekana. Ndio mchango wao nje ya nchi. Kwa sababu most of these courses ambazo ni very high innovation nao katika dunia ni tunazichukua kutoka kwao. Tuna university ambayo ipo ya udaktari. Ukiingia moja university imetoka Ukraine ya udaktari, ndio the leading university in Ukraine ya tasnia ya udaktari katika nchi yao, ndio ya kwanza. Tukiongelea ndio ya kwanza, tunaongelea with experience of 100 year. Lakini tukumbuke miaka 40, 50, 60 iliyopita Ukraine ndio walikuwa ndani ya ile Urusi kwenye Soviet ya Kirusi, lakini Ukraine ilitumika kama education hub. Maana yake Warusi na teknolojia zao, ile ilikuwa ni moja ya senta yao kwa ajili ya kupata elimu. Leo kwa teknoloji walizonazo, nani asiyeelewa teknoloji ya space kutoka Urusi ama kutoka Ukraine kwenye upande wa anga? Walianza kurusha rocket 1960. That's technology.
Yes.
Sasa watoto wetu sasa nafasi zao na michango yao ni kwamba it's a time now kutuma watoto wa Kitanzania wakaenda kusoma kwenye aina ya university za aina hiyo ili ku extract knowledge kwa maendeleo ya nchi yetu. Kwa michango yao ni mikubwa zaidi ya inavyofikiriwa. We have to follow them. Tuwasikilize. Inawezekana kwa njia moja ama nyingine tukawapata. Wao wanafanya nini, wanawaza nini, wanafanya. Sasa kama tunataka kuwa na viwanda vya magari, marafiki zetu wanatakiwa kuwa waliobobea katika utengenezaji wa magari. Iko siku watatufundisha kutengeneza magari na tutaiba teknolojia zao kwa ushirikiano. Kwa nafasi zao ni kubwa sana.
Bwana Abduli, tunashukuru sana kwa maelezo hayo kuhusiana na teknolojia. Mwanafunzi anapofika kwenye maonyesho haya anakuwa na labda na nia na kozi fulani au fani fulani kwamba mimi nataka niende katika vyuo vya nje lakini nina fani fulani.
Sawa. Sawa.
Mnayo nafasi ya kuwashauri labda fani hii kwenye soko la ajira iko chini, labda nakushauri uende katika fani hii. Utaratibu huo upo kwenu Global?
Kiuhalisia labda niseme miongoni, hiyo inarudi sasa katika misingi ya kazi ya Global Education Link. Moja ya kazi kubwa ya Global Education Link ni kitu kinaitwa career counseling and guidance. Ni kumshauri mtoto. Kwanza mwanafunzi hapaswi kufika aambiwe kasome chuo hiki ama kasome kozi hii. Mwanafunzi anapaswa kufika na kumsikiliza. Wewe ndio consultant, wewe ndio professional katika hiyo. Sisi tunawaita makansola. Kwa counselor anakusikiliza, na sisi pale katika banda letu wamo zaidi ya 40 makansola. Yeye kazi yake ni kusikiliza historia ya elimu yako, performance ya matokeo yako, umesoma combination gani, umefaulu somo gani katika jambo gani, then unatamani kufikia malengo yako katika kusoma career ya aina gani, halafu unamtengenezea matching. Hilo la kwanza, kwa kumshauri, kwa kumpa option. Kwa mfano, nitolee mfano mdogo. Mwanafunzi kasoma PCB, akija akili yake inasema nataka kusoma udaktari, ndio majority. Lakini Global inasema okay, it's fine, lakini kuna udaktari kwanza, azijue tu kuna udaktari kwa maana ya MD, lakini at the same time kuna mfamasia ambaye ana relate kuwa ni daktari, lakini kuna physiotherapy, huyu naye ni uhitaji kwenye udaktari, lakini kuna mtu wa medical lab technology, huyu naye ni daktari, lakini kuna renal dialysis, ni daktari wa figo, kuna cardiovascular technologist tunawaita maperfusionist, huyu ni daktari ambaye wakati operation ya moyo ikifanyika, yeye ndiye anayeusimamisha moyo na kuweka pembeni ile mirija ya damu na kutengeneza kwa kutumia mashine ili mwili uendelee kufunction as normal. Huyo ni perfusionist. Lakini pia kuna radiology. Hii naye yuko kwenye udaktari kwa maana ya utibabu, matibabu kwa upande wa mionzi. Sasa mtoto na zingine nyingi tu ziko almost 40. Mtoto unapomchambulia haya, sasa swala la demand ndilo linalofuata. Kwa sababu demand, hatupendi kumwambia mtoto soma hii kwa sababu inalipa. Tunategemea mtoto asome lile ambalo tunaona jamii ni tatizo.
Na watoto kwenye hizi familia, maanake hao ni vijana wa form 6 ama ni vijana wamemaliza diploma. Kwanza wanaelewa na unamjengea uwezo wa kuelewa kwani changamoto zilizoko kwenye jamii zake ni nini. Ikiwa tuna hospitali nyingi, serikali imewekeza. Ikiwa kuna facility za kutosha kwenye upande wa hospitali zetu, kitu gani ambacho ndani ya hospitali zinazotuzunguka inawezekana kwenye population ikawa ni changamoto? Huko ndiko unakomwambia mtoto, kwa nini usiangalie huyu mfamasia? Inawezekana ukawa ni daktari, lakini tunafikiri kulingana na nafasi zilizopo nchini na idadi ya vijana wanaosoma, tunaona kwa ukweli ukuaji wa upande wa cardiology unaendelea kwa mkubwa. Hospitali mbalimbali za afya ya moyo zimeendelea kuongezeka, lakini demand ya ongezeko la wagonjwa wa moyo nchini linaendelea kupanda. Hebu chukua kozi hii, tunafikiri Watanzania watakuwa wanakuhitaji wewe in next few years. Lakini pia unaangalia hospitali wana demand ya vitu gani. Hospitali unaweza ukakuta baadhi ya magonjwa ama baadhi ya specialist ni mpaka referral iwe ni hospitali za kitaifa. Unaangalia kwa nini figo zisiwepo katika kila regional hospital. Mwisho wa siku unakuja kugundua haitowezekana ikiwa idadi ya wataalamu katika department hiyo ni wachache. Kwa hiyo ndiko unakomwambia Mtanzania kwamba ninaona demand ya wagonjwa wa figo inaendelea kupanda na ni moja ya tatizo la maisha na utaratibu wetu wa maisha, lakini ninaona upande wa moyo magonjwa yanaendelea kupanda, ninaona kansa magonjwa yanaendelea kushoot kwa sababu it's a trend, ni research. Huko kwenye research ndiko unakomwambia mtoto tunaona hakuna chuo ndani kinachofundisha kozi hii. Why don't you take hii kozi katika nchi hii ikiwa kama utairidhia? Lakini kozi hii pia lazima umchambulie mwanafunzi umuhimu wa kozi hiyo katika labor, katika employability, either ni ajira ya kuajiriwa ama ikiwa haipo anawezaje kujiajiri na kwa capital inayoweza ikawa ni how much.
Yes.
Unaanza kumtengenezea vision ya kuown yeye kuwa kitu kitakachokuwa msaada kwenye jamii itakayomzunguka. That's where tunaenda kwenye end sasa kumshauri mtoto, kwa nini usichukue kozi hii? Hiyo kazi ni moja ya kazi ya Global Education Link, Career Counseling and Guidance.
Ni miaka 15 sasa toka mmeanza kushiriki maonesho ya 15.
Naam. Miaka 14 sasa, naam.
Ni 14.
14 exactly.
Okay.
Naam.
Tathmini, tupe tathmini sasa, mjitathmini kwamba yale ambayo mmeyafanya kwa kipindi chote hicho na wale vijana ambao mliwashauri kutoka kufanya kusoma nje, matokeo yako vipi?
Naam. Kwa kweli matokeo ni mazuri. Labda niseme matokeo kwenye baadhi ya vitu vichache tu. Na I really feel najisikia raha mwaka 2015 ama 16 wakati JKCI ina peak, Jakaya Kikwete Heart Institute, mimi nilikuwa ni mmoja wa watu mwanzo kabisa nilimfuata Profesa Janabi na kumwambia hivi kuna uhitaji kiasi gani wa Watanzania kwenye upande wa moyo na nyinyi hamna wataalamu hao. Hakunijibu yeye, alisema karibu kwenye kikao cha wataalamu na wafanyakazi wa hospitali ile. Nikaenda tukafanya session ya kama 1 hour. Mule ndani kuna hoja ziliraise kutoka kwa manesi, kutoka kwa madaktari juu ya demand cause. Wanafunzi wangu niliowashauri kipindi hicho wakaenda kusoma kozi hizo tulizoshauriwa. Nani anatushauri? Anatushauri muhitaji anayejua kwamba wataalamu hawa tunawahitaji. Wanafunzi wale wamegraduate kwa mara ya kwanza 2020, mwaka jana. Kuna baadhi ambao mwaka jana walikuwa wanataka kuingia kwenye intern, nikawatoa India, nikawaambia intern mtaifanyia hapa. Wamefanya intern for 1 year. Baada ya kumaliza intern, miongoni mwao wameajiriwa on spot, na naona uhitaji wao wote wa wale waliokuwa ninao, bado natamani labda wangekuwa 40 ama 50, kwa sababu obviously wangetakiwa labda na Benjamin, wangetakiwa na hapo, wangetakiwa na hospitali nyingine. Kwa that's number one. Mchango mkubwa unaonekana ukiingia kwenye hizi hospitali, unawaona hawa ni wanafunzi wako na wanafanya kazi ambayo wasinge kuwepo wao, basi tungelazimika kuleta expert kutoka nje, kwa sababu hatukuwa na idadi kubwa ya vijana waliokuwa wameona hicho. Lakini not only that, nikiingia kwenye mahospitali mbalimbali Nakutana sana na wanafunzi waliosoma kwa kupitia Global Education Link kwa maana ya level ya degree ya kwanza ya udaktari, lakini miongoni mwao wamejiendeleza, now they are physician na wengine ni specialist wa mambo mbalimbali. Najifeel nina mchango. Achana na neno global kwamba kupeleka wanafunzi nje ni kama biashara, lakini imenipelekea kuona it's not a business anymore. Hii ni huduma na unafika unasaidiwa na wanafunzi wako. Lakini achana na upande wa sekta ya afya. Hivi sasa hivi kwenye afya, nimalizie kidogo, na wanafunzi wasiopungua 140 walio mwaka wa mwisho wa udaktari. Wengine wako KCMC, wengine wako Mwananyamala, wengine wako Amana, wengine wako kwenye hospitali mbalimbali. Wanafanya mwaka wao wa mwisho wa practical, halafu ninakwenda kuwatembelea every week. Unawakuta wanafunzi wako waliotoka nje ambao wangeweza kubaki nje na wangeweza kufanyia programu zao kule, lakini you call them, njooni. Wanapitia hospitali zetu ambazo kwa ukweli zina wingi wa watu na wanawahitaji kuwasaidia. You find unakuta mwanafunzi wako anaatendi wagonjwa wakati huo, ingawaje yuko kwenye mafunzo, lakini in one way or another unaona kabisa kamefundishwa kitu hiki na daktari wetu wa ndani na amekimaster na anamsaidia yule daktari wetu wa ndani kufanya jambo fulani. Mchango huo kwangu ninauona ni wa moja kwa moja kwenye jamii, lakini we have a lot of engineers wa kutosha. Wakati ule bunge likiwa linaongelea kuhusiana na teknoloji ya petroleum engineer, tulikuwa hatuna petroleum engineer katika nchi yetu, lakini na tulikuwa hatuna kozi moja ya petroleum engineer katika nchi yetu. Mwaka 2013 2014 Global Education Link ilichukua wanafunzi 70 kusomea oil and gas engineer, na everyone kipindi kile mtoto akija alisoma PCM PGM, unasikia nataka kusoma oil and gas engineer, nataka kusoma oil and gas engineer. Leo ndio hawa watoto wamegraduate, halafu wanaisaidia serikali kwenye field hizo. Huo ni mchango wa Global Education Link kwa miaka 14. Hiyo ni kwa upande huo, lakini kuna field zingine za afya tofauti tu, wa famasia, medical lab, cardiovascular technology na vitu vingine. Lakini hata kwenye biashara nina vijana ambao sio tu kuajiriwa, ninawaona baada ya kurudi wamejiajiri. Ninawaona baada ya kurudi wao ni wakurugenzi na wanaendeleza taasisi za wazazi wao. Ninaye mmoja wa Azania kapita kwangu akasoma nje akarudi. Nina feel raha ninapomkuta ofisini ama nikamuona jinsi anavyoperform, na sio yeye tu, wako wengi. Huyo ni mfano mmoja, wako wengi. Kwa hiyo mimi niseme mchango wa Global Education Link katika wanafunzi kusoma elimu ya juu nje ya nchi ni mkubwa sana. Lakini kwa upande wa aircraft engineer, na vijana wangu wanawafundisha wanafunzi wenzao waliomo ndani ya vyuo vikuu vya ndani, katika baadhi ya vyuo vya ndani. Na chuo kwa mfano cha aircraft engineer kiko China, kiitwa Shenyang Aerospace University. Kimefundisha wanafunzi wa Tanzania pale. Nina wanafunzi pale 270. Baadhi ya wanafunzi walio graduate ndio naona wanahudumu Air Tanzania katika upande wa engineering, kwenye upande wa maintenance. Nina kijana aliyetoka Air Tanzania tuliyempa scholarship sisi kwa milioni 50 kwa kumuombea kwenye hicho chuo, lakini ni engineer ameenda kusoma master, leo anahudumu nchini. Halafu nina vijana wametoka pale wako National Institute of Transport, wao ni walimu. Maana yake tunaleta walimu kwa technology kutoka nje, ila Watanzania wenzetu, halafu wamekuwa ni michango katika vyuo vikuu vyetu vya ndani katika kufundisha kozi hizo. Mimi nadhani ni mchango Sawa.
Asante sana. Naamini kwa mtazamaji ameelewa kwa kina kwa miaka 14 tangu mmeanza kushiriki na miaka 14 ya utoaji wa huduma ya Global Education Link kama wakala wa elimu katika vyuo vya juu.
Kabisa. Ya global kabisa. Kabisa. Naam.
Na ulivyonielezea ni kwamba sio kwa sababu ya biashara, ila unafurahishwa na huduma ambazo unazitoa na matokeo chanya ambayo yanapatikana.
Mwanzo ilifikiriwa ni biashara, afu kila unavyokwenda unaona sio biashara tena, ni raha, ni huduma.
Sio biashara bali ni huduma kwa jamii. Ya, kuna vijana wako pale na kutibu mwenyewe, lazima ujisikie raha.
Kabisa kabisa. Ninaye mmoja miezi 3 iliyopita, baba yangu alikuwa anaumwa, akampeleka hospitali. Halafu kijana niliyekutana naye anayempokea baba yangu kwenye emergency ni mwanafunzi wangu.
Aliyekwenda chuoni mwaka 2011. Kwa kweli wakati baba ana concentrate na matibabu, mimi nilikuwa nimekaa na jifeel comfortable kwamba huyu, yani yeye anamtibu baba yangu kwa kutaka kunionyesha ni jinsi gani kabobea. Kwa hiyo ni
Mbobezi ameiva.
Ameiva huyo.
ameiva. Alafu mimi ndo bosi wake.
Ukumpeleka bure.
Sikumpeleka bure. Alafu mimi ndo bosi wake. Kwa hiyo that's good.
Naona kijana wangu huyu, muone sasa kijana.
Yeah.
Ndio, nataka nijue kwamba ushiriki wa hivi vyuo ambavyo vipo katika maonyesho haya, vyuo vya nje, na mahitaji ya ajira katika mataifa mengine kwa kozi ambazo wanazitoa sasa.
Kabisa. Naam. Sawa. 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 Kiuhalisia wenzetu wako mbali kidogo. Mimi niseme hivi. Wenzetu wametoka kwenye kutoa elimu ya chuo kikuu ya kuwa na general knowledge ya elimu ya chuo kikuu. Wenzetu wamekwenda hadi kwenye kutoa elimu inayohitajika kwa wakati huo kwenye jamii yoyote duniani. Ndiko huko. Hii ni mitazamo miwili. Kuna kusoma chuo kikuu ili nimalize, alafu kuna kusoma chuo kikuu kwa sababu nahitajika. Sasa nakufundisha kwa sababu unahitajika. Na ukitoka hapo ukatumikie unakohitajika. Wenzetu wako hapo popote pale.
Popote pale.
Ukiangalia kwa tathmini ndogo, nchi ya India inatoa wafanyakazi mamilioni kwa mwaka kwenda kuisevu dunia. Tanzania tuko kwenye position hiyo nzuri sana ya kutoka tukaisevu Mozambique, ya kutoka tukamsaidie Malawi, tukamsaidie Zambia, tukamsaidie Kenya, tukamsaidie Komoro, tukamsaidie sisi. Lakini inatakiwa tuwe feed hivyo kwa malengo. Ninakuandaa kama mwanafunzi wa elimu ya juu kwa sababu Zambia anakuhitaji, Uganda anakuhitaji. Tutaondoa ombwe la hofu kwamba East Africa ikifunguliwa kwenye labor market, je, Wakenya wakija, kwani wakija kuna tatizo gani? Na sisi tutakuwa kwao. It's not an issue. Ni how we prepare vijana wetu katika elimu ya juu. Tunawaandaaje kwenye soft skill? Tunawaandaaje kuwa wabobezi? Tunaita competent base. Ni kweli umemaliza electrical engineer? Ndiyo. Nina tatizo hapa la mfumo wa umeme. Fanya sasa. Sio sasa useme ninafanya na nani. No, tulikuandaa kwa sababu hiyo. Kwa hiyo sisi tunakutegemea wewe, na wewe unataka tena field. Haiwezekani. Sasa wenzetu wanawaandaa wakiiva, kwa maana wametoka chuo kikuu, wameiva kwenda kuihudumia jamii. Nafasi zao hapa vyuo vikuu hivi, kwanza ni kuingiza hiyo knowledge kwa kushirikiana na vyuo vikuu vya ndani, kwamba wao wanawezaje. Wenzetu hawajisifii kumaliza vijana vyuo vikuu. Wenzetu wanajisifia kwa kusema hivi, wanafunzi wangu 80% wameajiriwa 6 months before hawaja graduate. Offer zimekuja.
Waje.
Kwa hiyo wewe kabla huja graduate kuna offer inasema unahitajika kwenye kampuni hii.
Tayari
Kwa hiyo wewe tunakuandaa ukatumikie pale, na ukienda kutuharibia, maana yake wenzako walioko madarasa ya chini watakwama.
takosa fursa.
Kwa ukiwakuta wanajisifia kwamba sisi ndio wenye idadi kubwa ya wanafunzi wanaofanya kazi Microsoft, mimi nina idadi kubwa ya wanafunzi walioko Amazon. Kwa hiyo kama hapa Tanzania vyuo vinatakiwa vijisifie, nina vijana wengi walioko Bakhresa Group of Company, nina vijana wengi wanatakiwa na mabenki wanakuja kwangu, ili vijana wanapoamua kuchagua chuo wachague chuo kulingana na umahiri wa unavyomwandaa na mwendelezo wake akitoka kwako. Automatic gap ya unemployment inaweza ikadrop. Tusiwaachie sana private sector waendelee kusema vijana wetu hawaajiriki. Tushirikiane nao ili wao sasa wawe part ya kuwafundisha vijana wetu, ili wawafundishe vile wanavyowataka wao. Ukimshirikisha miaka miwili kabla, mtoto yuko form 2, yuko mwaka wa pili wa chuo kikuu, Mwaka wa 3 wa 4 hivi jamani, kama yeye ni engineering company, si amekwisha muandaa mwanafunzi jinsi anavyotaka kumwandaa yeye? Then mwanafunzi yule anakuwa anatoka darasani kwenye likizo, anaenda kwenye kiwanda chake, anafanya field, anamwandaa. Sisi tunaamini Global, na ndio nje ya nchi wanavyofanya. Hatuamini chuo kikuu kina uwezo wa kumfundisha mwanafunzi akawa mahiri peke yake. Hapana. Tunaamini kuna mchango wa wanataaluma ili wa inbuilt knowledge, halafu kuna mchango wa industry zinapomzunguka mwanataaluma yule ili zimchukue yule kijana mwenye knowledge waweze kumjenga awe sasa mahiri. Manake knowledge na umahiri ni mambo mawili tofauti. Leo uko Channel 10. Tukichukua mwanafunzi kutoka kwenye chuo anachosoma uandishi wa habari tangu mwaka wa kwanza, ukawa unamruhusu Channel 10, hii studio ikawa inatumika nje ya ule muda wake ambao uko bize, wale vijana wakawa nakaa hapa, dada uko hapo unawaelekeza. Maana yake kwa njia moja ama nyingine, siku akigraduate na cheti, huyo ana uwezo wa kukaa na akaendesha habari bila field work yoyote.
Sijui umemwelewa Josephine.
Nimemuelewa sana tu. Sana tu.
Kama tutenda hivi, kuna mwekezaji mmoja alikuja hapa nchini.
Sawa.
Kuna utaratibu wa ajira, lakini mara baada ya kufika ikaonekana kwamba kuna upungufu wa mtu ambaye alisomea kitu fulani.
Sawa.
Akatafuta, kuna jamani, hakuna mwenye sifa kama hizi.
Hakuna.
Kwa hiyo tutarajie mazuri katika hili kwamba mwekezaji akija akihitaji mwenye sifa hili yupo.
Yupo, lakini na daraja la kumpata, hiyo nayo ni shida nyingine. Anaweza kuja mwekezaji, tuchukue leo unafungua industry yako mara moja ya media, halafu unataka vijana 40. Brother, unaweza ukatafuta muda kuwapata wazuri, kama sio kuwahamisha kutoka kwenye kituo cha mwenzako, hawapo, hujui nani ni mzuri. Ni lazima kuwe kuna daraja, kuwe kuna kikapu cha kuwachukua. Wenzetu wana hicho, wanaandaa incubator kwa Tanzania. Costech are doing that kwenye upande wa teknolojia.
Yeah, sure. Yeah, ni kweli niliona pia.
Tukitaka tunakwenda kuchukua Costech watu.
Yeah.
Naam.
Asante sana kwa kweli asante kwa maelezo mazuri na kuhusiana hivi.
Nashukuru sana.
Sasa tunaelekea kuhitimisha, naomba kwa uchache kidogo, na tumeshaanza kuna nini kupewa alert kwamba muda umeisha.
Sawa, sawa.
Unatoa huduma mawasiliano, mtu atapataje kwa huduma yako ulionayo?
Sawa.
Lakini pia maonyesho yanafanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, na kama mtu anahitaji kufika pale atafika upande gani ili aje moja kwa moja kwa ajili ya kupata huduma ambayo anaitoa?
Sawa. Sawa. Kwa kweli mtu yoyote akifika viwanja vya Mnazi Mmoja, yeye akifika aulize banda la Global, kwa sababu ni banda ambalo kila mshiriki anajua lilipo. Ni mabanda 20, we zunguka utakutana nayo, yako sehemu moja, lakini ukiingia mlango mkuu yako kushoto.
Sawa.
Hilo la kwanza. Pili dogo ni kwamba ninaomba nichukue nafasi hii ya kuvikaribisha vyuo vikuu vya ndani vilivyopo kwenye maonesho waje kwenye mabanda ya Global. Tumekwisha andaa mpaka draft za memorandum of understanding na vyuo vikuu vya nje vikubwa, ili chuo cha ndani kinachotaka ushirikiano na chuo cha nje tusisubiri kutembeleana. Yaani kutembeleana, hilo ndio daraja tume ya vyuo vikuu wametuwekea. Tutasaini mikataba pale pale na ushirikiano utaanza hapa hapa.
Asante.
Nina imani mbele ya safari, kwa kufanya utaratibu huu tunaweza tukafika mbali sana.
Asante sana mtazamaji, na huyu ni Abdulmalik Mollel ambaye ni mkurugenzi mtendaji kutoka Global Education Link GEL, ambao ni mawakala wazuri kabisa katika sekta hii ya elimu.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo ambayo unahitaji kwenda kusoma nje ya nchi, uende ukajiuliza maswali mengi, utaenda chuo gani, basi unaweza kupata nafasi ya kwenda kutembelea katika maonesho ya 16 ya elimu ya vyuo vikuu, sayansi na teknolojia ambayo yameanza jana na inahitimishwa tarehe 31 ya mwezi huu. Mtazamaji, hii ni Baragumu Live ndani ya Channel 10, kile kilicho bora. Mimi naitwa Emmanuel Mwakaposela, niko na Josephine Maxime. Endelea kuwa nasi.